Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba.
Eh? Are we together? Nipatie like 5 minutes. Usinzie. Hello? Bwana asifiwe. Ama hiyo ujumbe sio tamu jameni? Si ni tamu? Yeah. Kuna ufanisi ambao sio wa kiungu. Kwanza unasinzia na nimekuweka huru. Ai, hiyo ni discouragement. Unaona mtu ya kwamba amefanikiwa, lakini kusema ukweli ni ufisadi. Ni ufisadi. Lakini unakuta ya kwamba amefanikiwa na tunamuenzi sana na tunamheshimu sana. Lakini ule mtu kusema ukweli ufanisi wake sio halali. Ule ufanisi ni wa chochoro, ni wa ufisadi, sio wa kiungu. Basi Biblia imeweka laana katika ufanisi wa namna hiyo. Na mimi singetaka siku ya leo niweze kuzungumzia kuhusu kufanikiwa ambao sio wa kiungu. Mimi sitaki kuongea kuhusu hiyo kwa sababu iko na kuna kumalizia ambao kumenenwa na Biblia kwa ufanishi wa namna hiyo. Kuna kumalizia, wewe fanikiwa, wewe fanya ufanisi, wewe fanya ufisadi, tafuta utajiri kwa njia ya ufisadi, lakini kumalizia kwa ufanishi huo umenenwa na Biblia. No wonders watu wanamalizia na mahospitali. Unakuta ya kwamba umetoka kazini lakini hata haumalizi miezi miwili kama haujapelekwa hospitali. Ile pesa yote ulio ibia watu unairejesha kwa njia hiyo. So let us avoid ungodly wealth, ungodly prosperity. Wewe pendezwa na utajiri wa haki. Na siku ya leo ninataka kunenea mtu neema ya kutajirika na kufanikiwa kimaisha kwa njia ya kiungu. Kwa sababu Biblia imepatiana biblical principles on how to prosper in a defined way, kwa njia ya kiungu. Hello everybody. Hebu nione ni nani anaweza tajirika, ni nani anaweza penda kutajirika kwa njia ya kiungu. Asanti, Mungu ambariki sana na watende mema. Before niendelee hivyo, ningetaka kuwashukuru wote ambao wamehudumu katika haya madhabahu wakati ambapo nimekuwa nimeketi na nimekuwa nimepumzika pale kwa kiketio changu. Nimepumzika for 5 weeks. Na wacheni niwaambie, kuhubiri is not a joke. Kuna mtu mmoja alisema kuhubiri ujumbe moja inachukuanga like more than energy which can take you more than 7 kilometers. So mnapoona nimehubiri wiki kama 5 mfuatanisho, mnafaa kumwambia Mungu ni asanti kwa ajili ya kumpatia pasta wetu neema ya namna hiyo. Lakini nashukuru Mungu pia kwa wote ambao wametumika wakati ambapo nilikuwa nimepumzika. Hebu tuwapigie makofi mazuri sana, wajihisi ya kwamba wamekuwa appreciated. Hebu ongeza hiyo makofi nione. Asanti, asanti, Mungu ambariki. Tuingie pale tu haraka sana tujiulize, before I give you a biblical verses, tujiulize what is prosperity? Ufanishi ni nini? Nilikuwa nimeandika kwa two definitions ama kwa ufafanuzi mara mbili. Nikasema prosperity, it is a state of material or spiritual abundance stroke plenty. Kufanikiwa ni kuwa na kuzidishiwa, kuongezewa ile hali ya mambo ama utajiri ama mambo ya kiroho, kuwa na wingi. Ambia mwenzako kuwa na wingi.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Is a state of material or spiritual abundance. Uko na wingi. Unajua juzi nimeenda hoteli na nilikuwa na pesa zimetoshea. So na kunajulikanaga ya kwamba kuna watu fulani marafiki wangu wanajua wakikuja kwa meza yangu kukula ama kukunywa, wanajuanga it is automatic, hawatalipa. As long as I'm there, wanajuanga nitalipa. Mpaka siku moja nikajiuliza, kweni hawa watu hawatakagi siku moja wafanyike shamba ili hata mimi niwapande? Kwa sababu yule mtu ambaye hupatiana yeye mwenye hupokea yeye ni shamba ya kupandwa. So najiulizanga kwa nini hawa watu hawaamini na kubarikiwa? So siku moja nikaenda kwa hoteli na pesa ambazo zilionekana kutoshea, na nikasitikika sana, nikashindwa nitafanya namna gani huyu rafiki yangu akiingia pale na akuje kwa meza langu, nitafanya namna gani akiagiza kitu na ile hali sina uwezo ya kumlipia. Without kukaa sana, akaingia na akaketi pale na akaagiza chakula ya 450. Nikasema sasa nimekiona. Amen. Bwana asifiwe. But I thank God. I thank God. I thank God. Kwa sababu hoteli yenyewe nilijulikana. Nilichukua zile bills, nikasikuja kuja vizuri, nikasipeleka kwa counter, nikamwambia I'm coming back. The network is not working. And it was true, the network was not working. Akaniambia, Pastor, we know you, just go. Nilipotoka na nikaenda, nilikuwa ninasema sasa ebu angalia disadvantage ya kuishi maisha ya kuishi without plenty. Yani unaishi within what you have in your pocket. Yani unaishi kukisemekana kuna shilingi moja itaondoka, maisha yako inaenda mrama. Na waombea neema ya abundance, neema ya kuongezewa, kuzidishiwa, hata kama haitoki vizuri, muelewe tu the spirit of plenty in your life in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Ati unaweza tupeleka kwa hoteli mpaka viti vikosekane na bado utulipie bill na ubaki na zingine ambazo kesho utatuuliza kweni mlitosheka, and still I'm able to keep you eating. Amen. Unajua kuna watu wako hapa wakimulisha mtu mmoja wanafilisika, na inatangazwa bankrupt. Bankrupt, you are no longer wealthy. Wewe sio tajiri tena, umeisha. Yaani kununulia mtu mmoja chakula, no wonder unakulaga usiku kama umejificha, ili usinunulie mwingine, kwa sababu pesa zako zinakuwaga zimetoshea tu wewe na tumbo yako. Pokea neema ya abundance. Neema ya abundance. Say, I receive it. I receive it in the name of Jesus. Hallelujah. Juzi, sio juzi, ni hapo mbele kidogo, wakati ambapo sikuwa na uwezo wa kununulia mtu chai ya zaidi ya 100. So it happened, nikakombolewa na rafiki yangu. Akakuja kwa hoteli, mimi nilikuwa ninakunywa chai ya 40. Yeye akakuja akaagiza kitu yenye nililipa 450, na nikatoka kwa hiyo hoteli bila kumuongelesha. Na nikasema kutoka from today you are no longer my friend. Na nikaeka kwa roho yangu nikasema you are no longer my friend. Mimi pesa zangu sio za kutupatupwa. Unatupatupa pesa zangu namna gani? Later on ndio nilikuja kujua ni spirit of poverty inaniwinda. Watu hulipa pesa, watu hulipa bills. Unaona ya kwamba mtu amekula na bill imekuja ya 18,000 na analipa akisema hii, wanang'eng'ania, wacha nilipe, hapana, wacha nilipe, hapana, wacha nilipe, wacha, we, si ni wewe ulilipa juzi, wacha nilipe. Na waombea hiyo neema katika jina la Yesu. Sio ai wewe. Unajua kuna wengine wakikula chakula ikikuliwa, wakati wa kulipa wanaendaga msalani na wanakaa ni kama wanaendesha. Si mnajua kuendesha? Kuendesha mtu mwenye anahara atokagi kwa toilet haraka, lakini sio kuhara, ni kuhara mfuko.
Ili kwa sababu anajua akikuja atakuta umelipa. Kwa hivyo anakujaga kama anajipanguza, anasema ah, korari hakwendaga kuriha. Nene kuriha. Sasa wewe wacha hiyo. Bwana asifiwe. Naomba tupate neema ya kwamba tukiingia kwa hoteli tunaanza kupigania kuchukua bill. Pastor, wacha leo nikulipia. Hapana, wacha nikulipia, yani inakuwa kama ni fujo. That is the spirit ya ufanishi. Hiyo ni spirit ya abundance in your life. In the name of Jesus Christ. And I release it upon somebody's life. In the name of Jesus Christ. Hamutakuwa munalipa shule, munakaa ni kama kwamba sasa nyinyi mumeisha. Ni kama kwamba maisha yenu imefika mwisho. Mtakuwa mnalipa shule na bado mnabakisha ya kulipia mtoto mwingine ya ile family ambaye haina nguvu. Unasema ya kwamba nimelipa 100,000. Of late nitaongea kama ninajigamba. Of late nimeenda kutafuta shule. Kwa sababu mimi wakati wangu wa masomo Setani alikuwa anataka kuniimbia. So nikasema ili nijilipishie kisasi, nitabidi niwapatie watoto wangu masomo mazuri, mazuri. Siku moja nikaenda one of the expensive schools, zinaitagwa group of schools. Nikaenda nikamwambia principal, ninataka kuleta msichana wangu hapa, amehitimu kuletwa. Akaniwekea bill hapo, akaniambia per term is 150. Nikasema hebu sikia watu wanasema ha, hapana, hapana, wacheni niwaambie the reason why umefungua mdomo ni kwa sababu hauna spirit of abundance, na nimekuombea uwe na spirit of abundance, kwa sababu nilimuuliza only 150. Nikamwambia hebu nielezee the services. Akaniambia mtoto wako atakuwa anakaa kwa cube yake peke yake, maji moto, chakula yenye anataka, masomo yenye anataka, Kiingereza ni ya kule kuingia. Oh! Nikamwambia 150. Wait me, I'm coming back. Nikaenda nikamchukua Angel, nikampeleka, yuko hapa, mimi huanga sihubiri kama ninadanganya. Nikampeleka nikamwambia school is this one and you are coming. Nilipokuwa ninataka kumpeleka nikaambiwa sasa kuna kasoro kidogo yenye nilisikia kwa masomo. Sijui kumeenda aje, sijui hii masomo kuna kasoro ilikuja, tukasikizana kwanza awache kukaa. But I can do all through Christ who strengthens me. Nitawalipia na nitabaki ya kumtumikia Mungu. Watoto hao watasoma na nitabakisha ya kupatia ambao hawana nguvu, kwa sababu the spirit of plenty iko juu yangu, na nimeabukisha kanisa yote kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. If you believe it, give God a mighty, mighty, mighty hand clap in the name of Jesus. In the name of Jesus. Another definition of prosperity is advancing or gain in anything good desirable. Are you getting that one, Betty? Are you getting that one? Hebu nikusomee tena. Inasema another definition of prosperity is what we call advancing or gain in anything good or desirable. Bwana asifiwe. Ile yani ni kuendelea katika mazuri yote na katika mambo yote yanayopendeza. Bwana asifiwe sana. Sio kupata mambo ambayo usiyopenda, ni kupata yote yote ambayo unayopenda. That is the power of prosperity in the name of Jesus Christ. Usikawahi penda kitu, usikawahi pata kitu katika maishani mwako kiwe ya kwamba sio cha kupendeza. Kitu ya kwanza prosperity ni kupata kitu ambacho kinakupendeza. Kama ni mzee upate mwenye anakupendeza. Kama ni mke mpate kama huyu wangu ambaye kila wakati, kama jana nimempigia simu nikamwambia nimebakisha kakitu, should I come with something ambayo ninajua napenda? Akaniambia please do it. Nikasema nitapita nyumba zingine zote niingie kwa Esther because is something and somebody whom I love. Ai, wewe, are you getting me? Are you getting me? Are you getting me, please? Hallelujah. Sema chochote ambacho ninataka nitakipata katika maisha haya, katika jina la Yesu.
Usipate mzee kama mwingine nimeona kwa YouTube. Yaani kasichana kazuri karembo kamepata mzee, na kanapoamka usiku kumwangalia vile amelala, kanatoroka. Kanasema, oh my God, huyu anakaanga hivi akiwa kwa usingizi. Anasema hapana, ninasema hivi ni kupata chochote ambacho unataka. Kama ni mke, Biblia inasema ya kwamba mwenye amepata mke amepata kitu kizuri. Na waombea neema, neema ya kupata kitu kizuri. Alan, receive it. Yeah. I said receive it. Every kijana in the house who is planning to get a wedding, to have a partner, receive. Pokea mwenye mzuri, mwenye anapendeza katika jina la Yesu. Ongezea Yesu makofi. In YouTube. Yaani kasichana kazuri karembo kamepata mzee, na kanapoamka usiku kumwangalia vile amelala, kanatoroka. Kanasema, oh my God, huyu anakaanga hivi akiwa kwa usingizi. Anasema hapana, ninasema hivi ni kupata chochote ambacho unataka. Kama ni mke, Biblia inasema ya kwamba mwenye amepata mke amepata kitu kizuri. Na waombea neema, neema ya kupata kitu kizuri. Alan, receive it. Yeah. I said receive it. Every kijana in the house who is planning to get a wedding, to have a partner, receive. Pokea mwenye mzuri, mwenye anapendeza katika jina la Yesu. Ongezea Yesu makofi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama ni gari unajua ni sawa hipata gari ilikuwa ya kuajiriwa ikaagusa engine. Nikiwa tu kwa barabara na nilikuwa speed ya 90, nikaagusa engine, nikakuta engine nimeikanyaga. Na unajua watu wa kijiji walitoka kukuja kunisaidia kufuga ile engine, ikashindikana, nikalala kwa kichaka. Ile gari ilikuwa imenunuliwa na mzee mmoja wa kanisa letu la chini. Sasa hii alikuwa kanisa letu la chini. Nasema kama ni kupata mpate kizuri. Sio kile kitu cha kufanya mulale nje. Amen. Msipate kitu ya kufanya muishi na uchungu wa moyo. Kama ni watoto, nimewabarikia watoto wenu katika jina la Yesu. Ninasikia ya kwamba kuna watoto wanafanyanga wazazi wao wagojeke vidonda vya tumbo. Nime cancel that in the realm of the spirit. Kama uko hapa na uko na mtoto, nimebariki hao watoto wako kwa jina la Yesu. Hawatafanya siku moja umwage chozi. Hawatafanya siku moja uishi maisha ya kuungua kwa moyo. Hawatafanya upate magonjwa ya high blood pressure. Hawatafanya upate magonjwa ya kisukari. Because I bless them in the name of Jesus Christ. Upate na upate kile kizuri kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Now I connect you with that. In Jesus' mighty name. Another 10 minutes. In the book of 3 John. In the book of 3 John chapter 1 verse 1 to 3. In Jesus' name. Inasema hivi. 3 John from verse 1 to 3 inasema, to the elder, okay, to the beloved Gaius, whom I love in truth. Beloved, this one ndio napenda sana. Some hii inasema, dear friends. Some sisi wote pale, tuisome sisi wote kwa jina la Yesu. Dear friend, tuwekee na NIV, tuwekee na King James Version. Inasema aje? Umechange? Tuwekee King James Version. Haya, tusome sisi wote. Soma again.
Mayest prosper and be in health, even as the soul prospers. Bwana asifiwe. That hao ni akina nani wanaombewa? Beloved one. Si ndio? Wanaambiwa, John anawaombea, anasema namna gani? Wapendwa, ninawaombeanga mufanikiwe katika mambo yote. Hebu tusomee tena. Sema kabisa. Yes. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Yes. Na huyu ni John anaombea wapendwa. Anasema ya kwamba ninawaombea mubarikiwe, mufanikiwe katika mambo yote. Mufanikiwe katika hali ya afya na mfanikiwe kama ilivyo nafsi vyenu. Na siku ya leo ndivyo ninaombea kanisa, kwa sababu huu ujumbe wa ufanishi umepaka pakwa matope sana. Watu wanasemanga hiyo ni kanisa ya kuhubiriwa mambo ya prosperity. Mambo ya prosperity. And today I'm preaching this mambo ya prosperity kwa kanisa hili. Nikiambia kanisa letu la Mountain Movers, my prayers to you, beloved ones, ninawaombea mubarikiwe na mufanikiwe katika hali zote. Katika jina la Yesu, nawaombea ufanishi ninawaunganisha na neema ya ufanishi katika jina la Yesu. Na mfanikiwe katika yote. Katika yote nasema mubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema mbarikiwe katika mambo ya kifedha. Mungu awape kifedha kwa jina la Yesu. Na ile pepo ambayo inawafuata na kuwaangusha katika hali ya kifedha, siku ya leo naangusha hiyo pepo na kusema wapendwa wa Mungu watabarikiwa katika hali ya ufanishi katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, nimesema mprosper hata katika mambo ya dunia hii. Nimesema just get prosperous. Muweze kufanikiwa katika mambo ya dunia hii. Nyakati za kale kulihubiriwa na kukasemekana ya kwamba sisi hatuhitaji mbuzi na ng'ombe, sisi hatuhitaji mashamba, sisi hatuhitaji magari, sisi tunamtazamia Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Lakini katika maisha ya mtu ninakanusha such a gospel na ninakukomboa kutoka kwa hiyo gospel ya kwamba hauhitaji matitled. Siku ya leo nimekubariki na ufanishi wa dunia hii, ya kwamba ubarikiwe na uweze kubarikiwa katika mambo na katika mali ya dunia hii katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah chapter 3 verses 10 ya kwamba mtakaponisikia na kunitii mtakula mema ya dunia, mtapata mema ya dunia. Na hivyo ndivyo ninatangaza juu ya maisha ya mtu, ya kwamba watu wapate mema ya dunia hii katika jina la Yesu. Kanyumba kazuri upate, kagari kazuri upate, kamzee kazuri upate, kenye ukikaita baby, baby, babe, you are feeling you are not cheating yourself. Receive the best in the name of Jesus. The best in this land is yours in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na nikianza kufanya such a declaration, just believe it. Amini. Amini. Na kama ni nyumba sasa pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Kama ni mume pokea. Kama ni mtoto hauna sasa pokea. Pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Na njia moja ya kukujulisha umepokea. Sasa anza kutafuta. Kama ni gari anza kujiuliza unaweza penda gari inakaa namna gani. Anza kupitana nazo. Anza kufanya urafiki na watu ambao wako na gari. Hello everybody. Amen. Juzi nimechoma gari mafuta. Nimeenda more than 7 kilometers. Nikitaka kutafuta ile kale kama kao, kanyumba kazuri ninataka. Na nikasema siku moja nilipitia mahali na nikaona kitu yenye ilinipendeza.
Nikaweka gari mafuta, nikafuata mpaka pale. Nikaenda nikasimamisha yule mtu mwenye hiyo boma, angeniona angefikiria mimi ni muganga ama murogi ama muraguri, kwa sababu nilikuwa ninasuguka hiyo nyumba nikisema, oh my God, ni kama hii. Mpaka wengine wangeniuliza wangesema ni kama nini? Nilikuwa ninasema ni kama hii. Yani marking my territory. I need this one. Ni kama hii ninakuambiaga Mungu. Wakati ambapo ninakuambiaga I need nyumba, ninakuambiaga kama hii. That is faith. Now because I'm connecting you, anza kutembea kutafuta kile wewe unataka. Umwambie Mungu ni kama hii, na all of a sudden utakipata katika maisha, katika jina la Yesu. Amen. In Jesus mighty name. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba ninawaombeanga. Huyu ni mzee, na mkumbuke kama mnaweza kwenda kwa history ya John, kama mnaweza enda kwa history ya John, huyu mwenye sasa tunaongea kuhusu yeye, mkumbuke ni mwenye alikufa kifo, ni mwenye alikufa, okay, kunasemekananga yeye ndiye alikufa kifo kizuri, at least kizuri katika watume. Lakini mkumbuke huyu mtume aliishi katika magoti. Aliishi katika magoti. Na anasema one of my items, nikiombea kanisa, one of my item, prayer items ambayo ninakuanga naye ninapoenda magotini ni ya kwamba my beloved, ama wapendwa ambao tunakuanga na wao katika ushirika, ama wapendwa ambao tunakuanga na wao ndani ya Kristo, ninawaombeanga neema ya kufanikiwa. That is the prayer that I always have. And today I want to declare this in the name of Jesus. The reason why John anawaombea wapendwa neema ya ufanishi ni kwa sababu kuna setani anafuatanga wapendwa ikifika ni mambo na ufanisi. No wonder hatunanga waokofu ambao wako na sifa kubwa ya kutajirika. Sio wengi sana. Tukasema sasa ni kuwekewa bet ama ni kulinganisha watu wa dunia at time prosperous more than the people in Christ. Na hiyo ilijulikana na setani anaitumianga kama mbinu ili siku moja maadui wa Mungu wamudhihaki Mungu wetu. Ndiposa John anasema kwa sababu setani amechukua mbinu ya kufanya watu wa Mungu kuwa masikini always. John akakuja with a strategy ya kujifunga na kuomba, akiombea watu wa Mungu neema ya ufanishi. Na mimi kama mtumishi wa hili kanisa kwa neema ya Mungu nimetangaza na nimekuwa nikitangaza katika anga ya kiroho. As long as I'm your pastor, as long as I'm the pastor in the house, ninatangaza katika anga ya kiroho, sitahubiria masikini. I disconnect my followers with the spirit of poverty. My followers will get wealthy in this earth. In the name of Jesus. Kama you believe it, sema amen. In the name of Jesus. Mahali ambapo setani anachukuaga nafasi kunyanyasa watu wa Mungu, wanaishi katika hali ya huzuni. Let me tell you something that you don't know. Kama kuna watu wanafaa kuishi vizuri, ni watu ambao wanamkiri Yesu, ni watu ambao wanamkiri Mungu mkubwa. Ni kwa sababu wanahubiri kuhusu Mungu mkubwa, lakini setani anaifanya iwe opposite. We are speaking about a great God, whereas we look so humiliated, whereas we look so, yani kususwa chini. Nimebadilisha hiyo kwa jina la Yesu. As long as you are speaking about the great God, great thing will keep happening in your life. In the name of Jesus, hautatangaza kuhusu Mungu mkubwa, lakini unatendekewa na machache. Nimetangaza katika anga ya kiroho, kama vile unavyotangaza kuhusu Mungu mkubwa, hivyo ndivyo itakutendekea makubwa ili ipelekane. Amen. Bwana asifiwe. It is not proportional. Yani, you can imagine Pastor Kim having such a suit.
Oh my God. Alafu tena mkute dereva wangu akiwa amerarukiwa hapa nyuma, anaenda akificha uchi. Is it proportional? Yaani mkilinganisha na Pastor Kim, muone ya kwamba watoto wangu wanakuja na matabara. Alafu tena wanaongea kuhusu kufanikiwa kwa baba yao, na wanaongea kuhusu vile baba wao ni mkubwa na ako na uwezo. Hazipelekani. Nimebadilisha. Setani alikubadilishia. Uimbe kuhusu Mungu mkuu, lakini machache ya kutendekee. Nimesema sasa upate makuu na mengi, ufanishi katika maishani mwako as you continue speaking about great God. In the name of Jesus Christ. Hakuna kufinyika tena katika anga ya kiroho in the house of mountain movers in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, every oppression spirit I commanded to catch fire in the name of Jesus Christ. Mapepo ya kufinya na kunyanyasa, mapepo ya kudhulumu watu wa Mungu, pata pigo kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Kwa hivyo siku ya leo ninawaombea neema ya ufanishi, mpate ufanishi ya kiungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na tokorwo nikio kiratũma mũke kanitha mũrĩ anogu ũguo, na pengine ndio mnakuja kanisa pengine mkiwa chini hivyo. Sunday I'm expecting to see another faces, kwa sababu ninajua mtaanza a new encounters na Mungu wenu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Kama unaamini sema amina. Some biblical secrets for prosperity. Like 6 point secret for prosperity. Siandike tu vizuri, uandike biblical 6 point or 6 biblical point for prosperity. Iandike tu hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Hello. One point is that if you want to prosper in life, learn how to obey God. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, neither ya kiroho ama hii tunayoishi, learn how to obey God. That is in the book of Psalms. In the book of Psalms 112 verse 1. 112 verse 1. Learn how to obey God. Sio lazima nikimbie na sio lazima nimalize leo. Niko kwa madhabahu yetu, kwa hivyo tuende tu pole pole. Hallelujah. Na leo machini yetu inaenda pole pole hata zaidi. Psalms, pengine kuna kasoro. Psalms, tusome sisi wote. Tusome, praise the Lord. Praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth. Nilisikia Sunday kukia, okay, although ni mimi nilikuwa nimesema King James Version. Hebu tuwekee NIV. Hii tunaisomeanga saa zingine kukosa namna lingine. Hata kuna topic tulikuwa tunasoma about how to do research. Tukaambiwa hii Kiingereza ya E na V sasa siku hizi ni kama imepita pitwa kiasi, lakini at time tunaitumianga. Haya, tusome sisi wote. Praise the Lord. Blessed are those who fear the Lord, who find great delight in his command. Bwana asifiwe. Blessed, understand the word blessed. This word blessed ni kama tu iko na hiyo, iko na maana mingi sana. Ikiwa moja yake ni kufanikiwa, maana ingine ni kupata ushindi, victory, inaambatana na hiyo. So once umesikia blessed are those who fear, the word fear stands for the word obey God. Blessed are those who obey God. So kubarikiwa ni wale wanaotii Mungu wao. So understand that one, ya kwamba prosperity starts there. Mahali ambapo wewe umekata kauli pa kumtii Mungu, you are automatically get connected with power of prosperity. So understand that one. In the book of Joshua chapter 1, in the book of Joshua chapter 1 from verse 8, from verse 7 and 8. Somebody you can just, kama itakimbia ni sawa. Hallelujah. In the book of Joshua, tukimbie pale Joshua chapter 1 inasema hivi, ikifika tu ni sawa tutaisoma, wacha tu nisomange. From verse 1, from verse 7 inasema, only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper. Understand that one, that you may prosper. Hivyo ni kumaanisha wewe uwe mwangalifu sana. Ile sheria ambayo ulipatiwa na Yoshua, ile sheria ambayo umepatiwa na Musa, sorry, usikeuke kutoka hizo sheria. Usigeuke kwa mkono wako wa kuume wala wa kushoto. Make sure that you are obeying those commands, that you may prosper, ndiposa ukaweze kufanikiwa. So naye verse 8 bado iko na ni tamu sana. Inasema, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Understand that one. Ebu muone hii, ile kitu inafutia prosperity. Ile kitu inafutia prosperity. Ebu tuisome sisi wote, niwekee moja tu pale. Niwekee tu ya lugha moja. Tusome tu verse 8 peke yake. Tusome sisi wote, want to go. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and what? Uliza mwenzako, do you need those two things? Unahitaji prosperity, ufanishi na kufaulu katika maisha? Ni nani anayehitaji nione? Basi kuna kanuni ya kibibilia hapa ambayo Biblia imetupa. Imesema ya kwamba keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do. That word, so that you may be careful to do, is obedience. Ni kutii. Ambia mwenzako, be careful to do according to the word of God. Yani kutotii, kutofanya kulingana na neno la Mungu linakuondoanga ama linakutoanga katika hali ya ufanishi. Now there is that prosperity that is connected with this, ya kwamba ukifanya neno la Mungu you are getting prosperity. Bwana asifiwe. Hallelujah. So prosperity starts there. Unajua kuna watu wao wanasikianga neno likihubiriwa na wanaenda wakisema ya kwamba today tumebarikiwa na neno. But let me tell you, it is one thing to hear the word na ni jambo lingine kufanya. Biblia inasemanga ya kwamba, ama Biblia inatuambianga ya kwamba don't be only a hearer of the word, but also do be a doers of what? Of word. The reason why Biblia inapendekeza sana tuwe watendaji neno ni kwa sababu kuna baraka ambazo zimeunganishwa na kutii neno la Mungu. Na vile vile, na nitawasomea saa hii, vile vile ni vizuri mjue kama vile kuko na baraka, kama vile kuko na ufanishi ambao umeunganishwa na kutii neno la Mungu, hivyo ndivyo kuko na laana ambazo zimeunganishwa na kutotii neno la Mungu. So mimi to me, kama ninaweza kukupatia biblical principle on what we call what we call what? Biblical principle on prosperity, on divine prosperity. Ya kwanza ninaweza kukuambia kuwa mtiifu wa neno la Mungu. Wacha kuwa msomi tu. Wacha kuwa mtu wa kusikia tu neno. Of late nimehubiri kwa kanisa hili for more than 5 years. And some people are not changing. Why are you not changing? Meaning you are not a doer of the word. Today I release grace to help you to be a doer of the word, to obey the word of God in the name of Jesus Christ. Na ukitii neno la Mungu, wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupata manufaa. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba the last part inasema ya kwamba imesema hivi, so that you may be careful to do everything written in it. Then hiyo ndio sasa utamu. Ukisafanya vile umeagizwa na Biblia, ukisatenda kulingana na neno la Mungu, ukisatii neno la Mungu, imesema then you will be prosperous and successful. Kama wewe hautataka kufail in life, because I think of late nitakuja kupigana na roho ya failure. Kuna ujumbe Mungu amenipatia ya fighting with the spirit of failure. Kama una one thing on how to fight the spirit of failure is to hear and to obey God. Kama wewe uko hapa and you have that stiff necked, inaitagwa aje? Eh? That, yeah, wewe uko na roho shingo gumu, haupinduangwi, haupindukangi, stiff neck. Let me tell you, you might fail in life. Biblia inataka uwe mtu flexible. Ukiambiwa hivi unatenda. Hello everybody. Are you together? Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, niwezeshe kuwa mtu wa kusikia na kutenda neno lako. Kwa nini unasema kama umeboeka? Kwani hauko serious? Inua mkono wako wa kuume. Sema kama unamaanisha. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo nataka neema ya kusikia na kutenda neno lako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama unaamini, kama unaamini jameni. Hebu tuwekee Deuteronomy 28 na hii nitamaliza naye, ni heri niendelee na huu ujumbe siku hiyo ingine. Deuteronomy 28 nimalize huu ujumbe kwa sababu I feel like nataka kumaliza na hii na ni kubwa kidogo. Tuende pole pole. Tuende pole pole na mimi nitakimbia. Nitakimbia lakini in a little sense tutaenda. Hebu wewe niwache hiyo mambo. Verse 13. Verse 13. I mean verse 1 to 13. Verse 1 to 13. Tusome sisi wote na tutasema nikikwambia pause unasimama, si ndio? Twende pamoja. If you. Kwa hivyo hebu sikiza hapo, tumeanza kusikia ni mambo na nini? The topic, the bottom line ni mambo na nini? Kwa hivyo yale yote tutasoma mpaka nikwambie tumemaliza, imejengwa na itanenwa kwa ajili ya nini? Ya obedience. Hebu tuende. Today. Ebu wacheni hiyo. Wacheni nisome. Ninasikia kama siwasikii. Inasema if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his command I give you commands I give you today, the Lord your God will set you high above all what? All the nitakuweka nini? Utawekwa nini? Juu ya nini? Bwana asifiwe. Are we together? Nitakuweka juu. Sasa this, understand this one. Ya kwamba the first benefit ya obedience, hakuna kuishi mafumbini tena. Hakuna kuishi kule haujulikanangi. Yani your exposure.
Mungu ataifanyia kazi. Ebu understand that one. Wewe hamjuangi kuwekwa juu ya mataifa. Ni kama vile niliona mpaka nikasema Mungu nipatie neema. Yaani wahubiri wa Kenya wanaketi chini, wanaulizana tutamuita mtumishi wa nani, mtumishi mgani akuje abariki nchi ya Kenya. Wanasema wacha tumuite Benny Hinn. Akitoka hapo anaenda nchi nyingine. Akitoka hapo anaenda nchi nyingine. Hiyo ni kuwekwa juu ya mataifa. Na siku ya leo, once you obey God, unawekwa above the nation. Wewe hautakuwa umefichika na uko mavumbini. Unajua kuna mtu anaweza kukufa leo na mazishi yake isizidishe watu 20. That inclusive parents, siblings and friends, all friends. Hakuna mwenye ametera. Ni kwa sababu hujulikanangi neema ya kuwa na a good exposure. Na Biblia inasema ya kwamba a good exposure, uwe unajulikana mpaka saa hii kukisimama hivi, President Ruto anajua ya kwamba the Pastor Mburu is somewhere preaching. Hello. Bwana asifiwe. Yaani nikitembea hivi hata Obama anasema, Pastor Mburu, can you quickly finish preaching? I just want to talk with you. Kwa sababu niko high above. Bwana asifiwe. Neema ya kujulikana. Another one, kwa sababu I just want us to rush a little bit. Another one is all those blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord. Continue. Continue, my friend. Thank you. You will be blessed in the city and blessed in the country. Sema amina. Na kama wewe sio mtiifu, sema Mungu nisaidie. Na sikiria sisi wote tuko kwa kategoria ya kusema oh God help us. Amen. Hebu nisome tena nisikie utasema nini. Neither amina ama God help me. Amen. Rudi pale please. Tuende tu pole pole ndugu yangu. Hallelujah. You shall be blessed in the you shall be blessed. Eh? You will be blessed in the city and blessed in the country. Wewe sema God help me. Because I know like 30% you are not obedient. Amen. Lakini nimetangaza hayo. Ubarikiwe katika mji na ubarikiwe katika maeneo, in the country, katika nchi, mbarikiwe katika city and in the country Kenya. Let it be known that you are blessed in the name of Jesus. Na all those blessings zinafuatanishwa, zinafuata nani? Mwenye ni mtiifu. Tuendelee. The fruit of your womb. Sasa si hiyo ni watoto. The fruit of your womb will be blessed. The crops of your land and the young of your livestock, the calf of your hands and the lambs of your flock. Hizo zote zitabarikiwa. Utabarikiwa, tumbo lako hautazaa mikora. Haleluya. Bwana asifiwe. Turudi hapo tena kidogo ndugu yangu. Thank you. Thank you. Hautazaa nani? Si nilikuwa nimewatangazia kuhusu wakora. Amen. Na kama uko hapa na umezaa mtoto na umeona, utabarikiwa. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Mazao ya shamba lako itabarikiwa. Are we together? Mifugo yako itafanya nini? Itabarikiwa. Hata tutoto na kondoo zako zote zitabarikiwa. Let us continue. Your basket and your nini ile? Kneading trough will be blessed. Hiyo sijui ni nini, labda mnisomee na Kiswahili. Ehe. Itabarikiwa. Tuendelee. Tuendelee hiyo. You be blessed when you come and you be blessed when you go home. When you go out. Sio kwenda ukipatapata nini? Ma accident. Yaani kutoka kwako na kurudi kwako kutakuwa kumefanya nini? Kumebarikiwa. Bwana, some sisi wote. Then soma kama mtu mwenye anachukia ma enemies.
Then the Lord, Bwana asifiwe. Hapo Biblia inazungumza kuhusu nini? Biblia inasema ya kwamba Mungu atainukia akina nani? Maadui zako, si ndio? Yaani ni nani hananga maadui? Si kila mtu anakuanga na maadui. Lakini tukimtii Mungu na tukimsikiza Mungu, anasema ya kwamba atapigana na maadui. Na kwa sababu ninataka kumaliza this one, hebu just tusome alafu tena nitaongea mawili. The Lord will set blessings on your man and on your everything you put your hands to. Kazi yako ukifanya kitu hakuna kuanguka. Ukifanya kitu kazi yako inafanikiwa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, the Lord your God will bless you in the land he is giving you. Continue. Na si hii ya mikono before I end to declare some blessings upon our hand, upon the works of our hands. In the name of Jesus. Weka mikono hivi na useme, I bless the work of my hands. From today henceforth in the name of Jesus. Ibariki kwa jina la Yesu. Sema, the work of my hands is blessed. Na itafanikiwa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Then chapter 9 inasema aje? The Lord will establish you as his holy people, as he promised you on oath. If you keep the commands of the Lord your God and walk in obedience in him.
Pale kazini hana amani, leta amani pale kazini, leta amani pale kazini katika
Continue. Verse 10. Then, continue. Then all people on earth will see that you are called by the name of the Lord. Hebu sikia hiyo, hebu tusimame hapo. Yaani ubarikiwe. Umeenda gani? Nilikuwa nataka hako kako hapo. Yaani ubarikiwe, hebu ona hii. Then all the people on earth will see that you are called by the name of the Lord. Hivyo ni kumaanisha hivi, hebu nikutafsirie hiyo. Hivyo ni kumaanisha utabarikiwa mpaka watu bila kuuliza wajue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Yaani wajue huyu Mungu ni mkuu. Yaani kubarikiwa kwako. Ni nani anapenda ufanisi katika juma ya Mungu? Nyinyi wote mnapenda ufanisi, si ndio? So hiyo ndio nitakayonena. Na the reason